Mi naomba kwamba huyu bwana Clement Mzize wasimruhusu aondoke.
Kwa nini?
Kwa hisa. Swali lako zuri tena tamu sana. Wasimruhusu kwa sababu kwanza kabisa tayari tuko katika, ningesema tuko kwenye ligi ya Kiafrika.
Ndio.
Yaani maana kwamba unacheza na klabu bingwa.
Ndio. Klabu bingwa.
Asamili tu. Kusamili kwake ataona baada ya kwamba kweli kwa muda huu sasa. Maana angalia, mnapomuondoa mchezaji unapomuondoa wanamsifia, wewe sasa unamuuza kwa sababu ya hela. Kwa sababu yule akatoa fungu kubwa unamuuza. Sawa, hatujakataa bado. Lakini sasa tuko katika, tumeingia sasa, tunaingia kwenye mfumo wa mpira wa kinini ya klabu bingwa. Umenipata bwana? Ukiwa naye yule ambapo wamezoeana na wenzie, tutasonga mbele zaidi.
Oh yes, kwa mara nyingine tena tuko maeneo ya Ubungo Kibo, nyumbani kwa mzee Ally Ally. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kuuzwa kwa mchezaji Clement Walid Mzize. Je, mzee Ally Ally ana maono gani kwa kijana huyu? Je, ni vizuri Dar es Salaam Young Africans kumshikilia kijana huyu au kumwachia ili aende aweze kwenda kupata changamoto nyingine nje ya Tanzania ili tuweze kupata wachezaji wanaocheza kimataifa ndani ya timu ya taifa ya Tanzania? Karibu mzee.
Mi naomba kwamba huyu bwana Clement Mzize wasimruhusu aondoke.
Kwa nini?
Kwa hisa. Swali lako zuri tena tamu sana. Wasimruhusu kwa sababu kwanza kabisa tayari tuko katika, ningesema tuko kwenye ligi ya Kiafrika.
Ndio.
Yaani maana kwamba unacheza na klabu bingwa.
Ndio. Klabu bingwa.
Sio klabu bingwa hapa Vodacom.
Eh? Eh?
Unaona bana. Sasa yule mkimruhusu mapema bado, kwanza tunaomba kwamba astahamili kwa mwaka huu, astahamili.
Lakini watu wametia mzigo mkubwa.
Clement. Oh.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kwa maana hiyo wanamjengea thamani kubwa, kumjengea soko kubwa kijana.
Ndio. Ndio. Astahamili tu. Kusamili kwake ataona baada ya kwamba kweli kwa muda huu sasa. Maana angalia, mnapomuondoa mchezaji unapomuondoa wanamsifia, wewe sasa unamuuza kwa sababu ya hela. Kwa sababu yule akatoa fungu kubwa unamuuza. Sawa, hatujakataa bado. Lakini sasa tuko katika, tumeingia sasa, tunaingia kwenye mfumo wa mpira wa kinini ya klabu bingwa. Umenipata bwana? Ukiwa naye yule ambapo wamezoeana na wenzie, tutasonga mbele zaidi.
Lakini huoni kama tunapunguza maprofessional wa kucheza timu ya taifa? Maana tuna wachezaji wachache wa kimataifa ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Aha, sawa sawa. Ngoja nikwambie. Oh. Kwanza Tanzania hatuna wachezaji wengi sana. Wewe angalia kama Kongo. Wanaocheza nje Kongo pale. Unajua wako wengi sana kuliko sisi.
Ndio.
Kongo ina wachezaji wengi sana wanachezea nje kuliko sisi hapa. Sisi mtu kaingia anachezea Simba, anachezea Yanga, mwaka mmoja tu basi bwana yule bwana hatari, namuuza. Akisi hatari namuuza. Matokeo yake ndio maana tunakuwa matokeo tunaishi kati. Wale uliokuwa nao na sifa zote, yaani kwamba Costi mnaona sinamuona. Wachezaji maarufu pale wengi wameshaondoka. Anachukua mbao. Kila kiingia anachukua mbao. Anachukua mbao. Mchezaji hatukubali kwa hatukatae kuuza, lakini unapokuwa na wachezaji wako na washaelewana na kocha wao, basi huyu sasa lazima muombe radhi, tumwambie bwana samahani. Pamoja huko kuna fungu kubwa, lakini tunakuomba hebu tuokolee jaizi hili.
Kwa hiyo ni sahihi kwa Dar es Salaam Young Africans kumbakisha mchezaji wao.
Ndio wambakishe na waomba, naomba mimi pamoja, mimi sio kiongozi. Kwanza hata viongozi wenyewe sijashikana nao mkono. Viongozi wa Yanga hata mmoja sijashikana nao mkono, lakini nawaomba na sisi vile vile tunakuwa na mawazo yetu kwamba wachezaji kwanza watulie. Tunaingia katika hali ya msitu mkubwa.
Lakini Yanga amejipata.
Nakwambia tunaingia kwenye msitu mkubwa. Na nakwenda kueleza kitu moja, samahani kidogo.
Yanga
Mwanadamu kutoka bega hili hapa mpaka hapa, hapa kati hapa, kwa mujibu wa maandiko, sasa na msitu wa heka 70. Msitu wa heka 70 ukiingia huwezi kutoka nje ukajua miti yote iko mle ndani, inawezekana? Basi ndio basi ndio maisha yalivyo. Ule msitu mkimuondoa mchezaji pale, maana kama ni miti umebagua tayari.
Kwa hiyo tumwache pale pale.
Atulie kwanza. Tusonge mbele na wachezaji wetu tuliokuwa nao. Tukimaliza sasa kila ubingwa, Hapo ndio sema haya sasa. Yule ataka kuondoka nani hayo? Kuondoka nani? Lakini sasa tumeingia kwa sababu tuko kama kimchezo kimpira, maana tumeingia mwaka mpya huu. Kimpira lakini. Ehe, sasa tayari shughuli zimeanza. Kaja Burundi hapa kapigwa mbao 4, kajiuliza kapigwa 6. Tunasonga mbele.
Na Clement yuko ndani kafunga.
Naam, matokeo yake sasa tutakwenda Ethiopia huko. Nategemea kwamba tumpige nje ndani ili akatoe salamu kwa wenzie.
Eh?
Ndio.
Lakini pia mzee Ally Ally, tukiachana na swala la Clement Mzize, Dar es Salaam Young Africans unaiona wapi katika michuano ya kimataifa?
Naam. Ndio. Mimi ninavyoiona Yanga mwaka huu sio waende finali ya wachukue ubingwa. Ile kuishia nusu finali, sio waende finali ya wachukue ubingwa ndani ya finali.
Maana unaweza kwenda finali na ukafungwa.
Na haiwezekani basi.
Eh?
Hakukuwa na nia hilo. Sio kuna nia hiyo. Sisi tunaomba kwamba waende finali na wachukue ubingwa.
Lakini tunaona tamanio la mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans ni kukutana na Mamelodi.
Ndio.
Kuna kisasi pale.
Ndio nakwambiaje pale Yanga imekaa vizuri kuanzia kocha wao au mwalimu wao na kwenda kwa wachezaji wako mahali pazuri. Na ina imani wazi kwamba hata benchi la ufundi limekaa vizuri.
Kwa atakaye kuja kikaa vibaya.
Anachukua.
Na mzee Ally Ally, tumeongea mengi sana kuhusiana na timu yako ya Dar es Salaam Young Africans, lakini tukamwangalia Azam.
Naam.
Lakini pia huwezi kumzungumzia Dar es Salaam Young Africans bila kumzungumzia Lunyas, mtani wako huyu kabisa.
Ndio Simba.
Ehe, bwana, huu klabu ya Simba unaionaje katika ushiriki wa kimataifa? Je, uwezo wao ni utakuwa ni mshiriki mzuri sana na kwenye ligi ya NBC hapa tunaona watakuwa ni wapinzani wazuri kabisa.
Watakuwa watani wazuri kama watakuwa watajirekebisha. Kujirekebisha siku nyingine. Mchezaji unapokuwa unamuondoa na unajua kwamba mchezaji huyu ana umakini kimchezo. Tuko pamoja? Ana umakini kimchezo. Je, huyo mnamleta hapa ana umakini? Umakini si wengine. Umakini wa mwanadamu unaupatia habari huko huko kule kule kwenye klabu yake au kwenye nchi yake. Huyo nikimleta hapa anaweza akakava nafasi ile pale.
Lakini tunaona
Nafasi ya Chama pale Simba pale hakuna kuja, hajapatikana mtu akujaza nafasi ile.
yupo Debora Mavambo.
Oh.
Mzee, mbona unacheka? Una wasiwasi na eh?
Ngoja nikueleze. Ngoja samani. Mimi ngoja kulishe mkanda nyuma nikuchekeshe bwana. Da Young Africani ndio ile za Pan Afrika.
Eh?
70 nayo imezaa Pan Afrika. Simba akamcheka Yanga. Tayari enzi akina Kitwana Manara, kina Omar Hussein. Walicheka sana Yanga. Matokeo yake baada ya mwaka mmoja tu wa pili, Simba na za nyota nyekundu. Timu.
Sawa, tunaona bwana Simba anazidi kuimarika siku na siku, anapiga mtu tatu, anapiga mtu nne.
Ndio.
Je, kimataifa unaona anaenda kuwakilisha taifa vizuri kabisa?
Nakwambia bado wewe upo na mimi nipo. Tuombe uhai na afya njema. Huko kwenye klabu bingwa huko.
Kwa mtani bado hajajipata.
Wewe utasema huko ndio utakuja kusema kweli. Kumbe kweli hatujakaa sawa huko.
Lakini wana Steven Mukwala MVP wa Uganda. Wana Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast. Wana Debora Mavambo.
Alafu
Wana Spider Kamara golini.
ndio alafu
Kwa nini Simba wawe bado hawajajipata?
sasa sawa. Uone wachezaji wa Yanga unainzania kufunga, hafungiwi, anafunga mwingine. Wako tayari kufunga hata beki. Simba pale sasa wale kila mtu anajua kwamba ukimkaba fulani na fulani mpira hapa umesimama. Kwa hiyo bado ndio mpira wa Simba ukimkaba fulani na fulani pale mpira umesimama.
Eh? Lakini si ndio wanatengeneza kikosi kipya? Ndio hapo kwenye matengenezo.
Wewe na kuingia, lakini usione hivyo alivyopicheza hapo hapo nini Kinondoni sijui wapi hapo Mwenge hapo. Yaani nikueleze hivi. Kwanza kuna makosa ambayo yanafanyika. Yanafanyika namna gani? Mtu wanapoona kwamba wenzetu wa TFF wakiona wanapanga mechi ya zamani, wanakupangia mechi za watu wale mpira au bado. Watu ndio kwanza anaingia daraja la kwanza. Sasa wewe pana nini hapa? Anaingia daraja la kwanza. Hata ukimpiga manane ndio kwanza anaingia daraja la kwanza. Wewe ukitaka nini mpige kama hivi mchukue Kagera.
Uangalie mkazi yake, ndio mchukue Kagera, ucheze na mchukue ndio mchukue na Mongo.
Wale ndio washindani wake.
Sasa wewe mtu unaingia daraja la kwanza, si kama Pamba. Kwanza inaitwa Pamba, wewe Pamba si unajua bwana. Ndio kwanza anaingia daraja la kwanza. Ukimpiga unasema, "Yule kapigwa Pamba leo." Tuchukue zile vilabu ambavyo havikushuka daraja. Tuko pamoja? Wale ambao hawajashuka daraja. Hao ndio wanakicheza na leo fulani anacheza mpira. Mtu kashuka daraja. Sasa kacheza ndio kama kaingia daraja la kwanza. Lakini wewe unataka umpangie na timu yako hapo, sema nimempiga mbao 3. Nimempiga mbao 4. Bado cheza na wangempangie na Azamu kama utampiga mbao 3.
Watakutana na Azam.
Unasemaje? Mpange na Azamu kabla hamjakaa sana wachezaji wenu, mpange na Azamu Simba kama atapata bao 3.
Lakini nyinyi mmecheza naye mkamfunga moja.
Nani?
Mtani.
Bana wewe samani kidogo. Ile yani kama vile kumtunzia heshima yake. Ile bao moja alifungwa na Yanga ile. Ile kama kumtunzia heshima yake.
Mtuze heshima pale.
Ndio kumtunzia heshima. Tukimpiga mengi watamfukuza kocha hawa, watamfukuza uongozi hawa. Ile moja inatosha tu. Kafunga moja tu basi. Kafunga moja basi.
Basi sadakta kabisa, hayo ni maneno ya mzee Ally Ally kutokea pande za Ubungo na Kibo. Kubwa zaidi kama nilivyokujuza pale awali ni swala Clement Mzize, lakini pia alikuwa anaiona wapi Dar es Salaam Young Africans katika usajili huu na katika ligi ambayo wanashiriki, ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Licha ya Azam kutolewa, yeye ndo anakuwa anaongoza msafara pale. Ndani ya nyumba alikuwa na Farid Abdalla Chotala Tanga na Dar es Salaam, tukiwa na mzee Ally Ally tunatengeneza pale backline nzuri kabisa ya katikati tukiungurumisha. Kama bado hauja subscribe, basi subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification mbalimbali zinazozidi kutrend ndani ya channel yetu ya Steam Media. Nyuma ya kamera Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, salamu alaikum.